Jambo la tatu ni kuangamia kwa upanga. Inafanana kama ile ya kwanza ile, kuangamia kwa upanga. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 20, tutasoma kule nyumbani. Kama mkikubali na kutii na kufanya kazi mtakula mema ya nchi, lakini kama mtagaidi, kukataa na kuacha, mtaangamia kwa upanga. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni hasara nyingine, kuangamia kwa upanga. Niliongea pale awali, Bwana hataki kufanya biashara za hasara, anakupa maisha. Kama leo tumesikia wengine wamepewa afya, wamepona, wengine wakapewa watoto wazuri wa kike. Baada ya hapo anategemea wewe urudi kwake kwa kufanya kazi yake, bila kuangalia mtu, bila kuangalia sura ya mchungaji, wala kuangalia mama mchungaji, wala kuangalia mzee wa kanisa. Hapana, ukimwangalia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini kuna watu kwa sababu wamepungukiwa na maarifa wanataka kumchokoza Mungu. Anaangalia watu, anaacha kazi ya Mungu. Unapoacha kazi ya Mungu, maandiko yanasema utaangamia kwa upanga. Sasa haya sitaki kuhubiri sana hayo mambo ya upanga, utajuana na wewe mwenyewe na Mungu wako. Lakini jambo la nne, usipomtumikia Mungu utakuwa kama fukara, hutaona mema hata kidogo. Yeremia 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Utakuwa kama fukara, hautaona mema. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 na wa 6. Tafadhali kama mtu amepata anisomee pale.
Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Ndiyo. Unasikia mtu ambaye hamtumaini wala kumtumikia Bwana anakuwa kama fukara nyikani, hataona mema, sawa na yule akaaye jangwani, nchi isiyozungukwa na watu. Unanielewa? Unashangaa unakula lakini hushibi. Unashangaa una pesa huna amani. Uko jangwani. Unashangaa una cheo huna amani. Uko jangwani. Unashangaa umevaa lakini huna amani. Uko jangwani. Nisikilize mpendwa, raha ya maisha tuliyonayo wa Kristo ni hii. Hata kama hauna, ndani yako kuna furaha, ndani yako kuna amani, ndani yako kuna upako, ndani yako kuna nguvu, ndani yako kuna maarifa. Ngoja nikwambie, ndio maana inafika wakati ukiniangalia kwa macho ya nyama sina pesa, lakini uso wangu una reflect pesa. Haleluya! Ukiniangalia kwa mitazamo na mvao wangu naonekana si kama mtu wa kawaida, lakini nataka nikwambie ni kwa sababu ya neema iliyo ndani yangu naonekana zaidi ya hela niliyonayo. Bwana asifiwe sana. Nisikilize mpendwa, achana na mambo ya kidunia, achana na kutumaini watu. Wakati fulani mwovu anaitaka roho la umaskini na ufakuri. Ufukara ni mbaya. Ukishaingia kwenye ufukara, alafu baadaye unaanza kuacha kumtazama Mungu, unaangalia watu, unaanza kugombana na watu, unataka ukawaabudu watu. Hapo ndipo umeisha. Ni hivi, ninacho sina, ninaye mfalme wa amani mwenye nguvu na uweza zaidi ya hivyo ambavyo sina. Nataka nikwambie leo sina, kama atapenda anaweza kunipa kesho, asiponipa kesho atanipa kesho kutwa, kama sio kesho kutwa mtondogoo, na asiponipa bado ni yeye, ninampenda, ninamheshimu. Bwana asifiwe sana. Mimi nimefanya utafiti nikaona hata ninyi washirika kwa muda wa miaka 30 katika uchungaji nimeona hata ninyi washirika, kashirika unakaona kana hangaika hakana kitu, kazuri kweli. Yesu ni mwamba, haleluya, Yesu. Ibada ya maombi ikianza, kinalia, ndugu yangu, kimeanza kuingiza 200,000, kinageuka kutoka kwa Mungu fie mpaka kwenye zile 200,000 zake. Utashangaa ibada ikianza ya maombi, mwamba wenye ima, ile anachukua smartphone anapangusa mwamba wenye ima, kachanganyikiwa tayari. Fukara nyikani anahangaika huyo. Hey, siku mbili tatu kajenga nyumba ndio kabisa. Jumatano humuoni, Ijumaa humuoni, mikesha humuoni kabisa. Mungu bariki, amenunua gari. Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Imeisha hiyo sasa. Akipiga ile gia ni anabonyeza akipangua hivi, anatikisa kichwa anasema si ndio maisha haya. Mungu Umechoka, umeisha. Mimi utafiti wangu na nyinyi mtaukubali. Wewe sasa hivi si huna gari, si bado una shida wewe. Ngoja sasa upate. Eti mimi niliyokuombea ndo tunaanza kuwa maadui. Tunaanza kuumizana sasa mjini hapa. Unatafuta watu hata watatu wanne, unaambia tummalize yule mtoto wa Aziza. Jamani, mtoto wa Aziza alikuombea vizuri. Leo tena unatafuta sasijera. Sasijera unaanza kupambana mtoto wa Aziza jamani. Mimi nimeshangaa mpaka kuna siku nikamwambia Mungu tusiwaombee watu ili angalau waende mbinguni tu. Wale kwa shida, walale kwa shida, wahenye mgambo, waingie mbinguni. Nikasema hapana, sisi kuombea tutawaombea, acha wapate, waje tumenyane mjini kwa jina la Yesu. Ili na sisi tuwe kiroho, tuwe tunaomba sana. Pia mchungaji, usipokuwa na majaribu unalala sana, lakini ukiwa na majaribu usiku wote huko Yesu. Kuna wakati moyo mpaka unaanza kutaja majina ya watu. Mungu, unamuona huyu anachonifanya. Yesu. Si wewe mwenyewe ndio ulioniita mwaka ule 96 nikiwa Sagala Kongwa milimani, uliniita mwenyewe kusikia sauti yako, lakini cheka mwenzako anachonifanyia, ataniua, ataniua Mungu. Mungu naye anacheka, anasema si ulikubali mwenyewe, sasa atakuua nini? Kufa. Shika mate. Nisikilize mpendwa, mtu wa namna hiyo ni kama fukara nyikani, na hata mema yake huwa yanapungua. Kuna watu Mungu anawapangia mambo makubwa sana. Yaani una mtu Mungu anamwanzishia tu, lakini anamwanzia mambo makubwa ya ajabu, yani climax, ashangaze dunia hii, lakini yeye anageuka kutoka kwa Mungu, anageukia mafanikio yake. Anageuka kutoka kwa Mungu, anageukia mali zake, anageukia watu wake, anageukia mabosi wake, anageukia sijui vitu gani. Ukishageuka unakuwa kama fukara nyikani, huwezi kuona mema. Naomba tuconcentrate watu wa Mungu. Mungu amekupa kitu, jishushe, jinyenyekeze, njoo lala kanisani kwa jina la Yesu. Mungu amekupa elimu, umepanda, una masters, una PhD, njoo ulale kanisani. Yaani mwambie Mungu siku fulani nakwenda na kilago changu na mkeka wangu na kwenda kulala kanisani. Mimi kweli ni dokta, mimi kweli ni profesa, lakini mbele za Bwana kama sio Bwana sijui kama ingetokea hii. Ni kweli Bwana amenipa nyumba, lakini kama sio Bwana sijui kama ingetokea hii. Ni kweli Bwana amenipa mke, lakini kama sio Bwana sijui kama ingetokea hii. Unasema nachukua mkeka leo. Hawajatangaza mkesha, lakini nachukua mkeka leo, naenda kulala kanisani mwa Bwana kwenye lile vumbi kwa jina la Yesu, tena peke yangu na taa zitazimwa. Oh, rabashaka rabosika. Unaweka mkeka wako, hata kama huwezi kuomba huo unaguna tu usiku. Mungu anaangalia namna unavyojishusha.